Yachola ramani mpya ya maandamano. Habari hii ipo ukurasa wake wa 5. Hiyo ramani mpya ya maandamano iliyochorwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kama ifuatavyo. Tarehe 13 watakuwa kule Mwanza, lakini pia wataendelea na mikoa mingine ikiwamo mkoa wa Mbeya umetajwa, ukiwamo na mkoa wa Arusha. Hii wao wanasema ni katika majiji makubwa makubwa, sasa wanakwenda kufurusha maandamano yao kama kawaida.
Na ajenda?
Ajenda ni ile ile kwamba wao wakisemea kwamba yale ambayo walikuwa wanayapigia kelele kwa kipindi cha muda mrefu, wanaona kama serikali imeyakalia kimya, yakiwamo pia yale waliyoyatarajia mara baada ya kufanya maandamano yao pale Dar es Salaam, basi serikali kuna jambo itafanya, lakini serikali imekaa kimya.
Yeah. Naam. Ndio.
Kwa hiyo wataendelea na maandamano kwa ratiba hiyo, ikiwamo kama nilivyowaambia Februari 13 itakuwa ni pale Mwanza, kisha wataelekea katika majiji ya Arusha na Mbeya.
Okay.
Kwa hiyo wana Mbeya wajiandae, wana Arusha wajiandae, wana Mwanza tarehe 13 makamanda watakuwepo pale.
Sawa.
Sawa.
Oh.
Tuendelee.
Kuna ile tuhuma ile wanasema kwamba
Tuhuma kutoka wapi?
kutoka kwa wananzengo wanasema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliwalipa waandamanaji 50,000 50,000 watu waandamane.
Eh?
Hiyo nzito hiyo.
Bwana, hiyo ikoje? Hebu tupe kidogo.
Wananzengo wanasema kwamba waandamanaji vijana wakiwemo bodaboda walipewa shilingi 50,000 50,000 ili waandamane.
Eh. Eh.
Eh?
Alipofuatwa msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akasema sisi bwana hatuwezi kujibu hizo siasa za majitaka.
Eh. Ndio.
Siasa za majitaka unazifahamu wewe? Ndio kama hizo. Wao wanaona kama hili jambo limekaa kisiasa, tena siasa za majitaka.
Eh. Eh.
Sawa.
Lakini kama chanzo cha mapato kwa vijana waendelee tu kupewa.
Hiyo 50.
Eh.
Kwani wananongwa basi hawa jamaa?
Anapewa 50 kama 5,000.
Kama maandamano yanaruhusiwa, si ndio?
Eh.
Yeah.
Ndio.
Kibali kinatolewa na jeshi la polisi.
Naam.
Kwa nini waandamanaji kisiwe chanzo chao cha mapato?
Ah.
Sijui TAKUKURU watanitafsiri vipi, lakini mimi nachozungumza ni maoni ya mtazamo wa picha nayoiona kama Mtanzania.
Sasa kama wao Chadema wamesema ni sawa na majitaka ama siasa za majitaka,
Eh.
Ndiwe kabisa.
basi haina haja ya kulizungumza.
Eh.
Yani likae kama lilivyokaa, yani liwe limepigwa hivyo hivyo.
Yeah.
Eh, libaki kama lilivyo.
Kabisa.